Ile atanionyesha hiyo, mimi nahama hapa tena, nakuwa mwimbaji mkubwa, sina wasiwasi. Nyimbo zote mimi nazijua hapa. Umeangalia kaka eh? Jiunge na walevi ulewe pombe, sema lete moja moto moja baridi, chungulia dirishani hakuna mtu, washa sigara yako uvute haraka, nunua peremende uondoe harufu, macho ya nani nauliza ni makali sana, macho macho ya Bwana. Kina dada Jeni wale hawana namna gani kaka? Anacheka. Ndugu yangu, karibu kwenye Uislamu.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah wa ashhadu.
Ashhadu.
Ndugu yetu amesilimu, mwalimu anazawadiwa kanzu. Takbiri. Bado Waislamu, takbiri. Anazawadiwa kanzu mpya, anazawadiwa kanzu mpya. Mashaallah, mashaallah. Kanzu mpya ifungue mwalimu wangu, umvishe aivae, na kitabu cha watu wa kusilimu anapewa hapo hapo. Yaani hapo ukisilimu mwanangu, hapo dini safi. Sio unavaa hivi na hivi bana, hakuna. Ni mshindi, ni mshindi Bwana. In the name of Jesus. Yesu alikuwa wa dini gani?
Kuna watu ambao wanasaidia watu kama mashehe na Waislamu, na hiyo tuko on record, ama unakubali ama unakataa.
Kristo. Kristo ni
Waislamu wako on record kwa jambo mbili. Kwanza, kwa umoja. Waislamu wana umoja. Leo ukitaka kujua na umoja, leo Muislamu aumie hapa, aumie, na Muislamu yuko Tanzania atasikia uchungu kule. Na katika kusaidiana Waislamu wako mstari wa mbele. Labda wewe ulikutana ama pengine ilikupata ya kukupata ama sijui, kwa sababu mwenyewe unasema sijui kama ni habari ya kweli, sio wote.
Sio wote, sio wote.
Kwa hiyo kuna mashehe wazuri
Eh?
Unamaanisha kuna mashehe wengi wazuri, sio?
Kuna wazuri, kuna wabaya.
Sawa. Mimi wazuri nimeona, lakini wabaya sijaona.
Utawaona. Ukiomba Mungu utaona.
Asante. Hebu nikuulize, kuna mapasta wazuri na wabaya wako?
Uliza. Na wabaya
Mapasta wanawafundisha wapi? Msikitini au kanisani?
kanisani.
Kumbe kanisani kuna pasta nini?
Mbaya.
Lakini msikitini kuna sheikh nini?
Sio wote.
Washehe wote wazuri, mpe huyo. Nyakati wa Pili 1:1. Wewe unitolee ushahidi kwamba kuna sheikh mbaya. Kwa TV yenyewe tunaona, huwezi sikia scandal ya sheikh, lakini kila siku kuna scandal ya mapasta. Rafiki yangu unawezi picha.
Nini?
Mingi tu, sio TV, sio gazeti, unasikia oh, pasta amekula kondo wake. Hivi vitu viko wazi rafiki yangu. Sijui kama kuna Mackenzie kule Shakahola alifanya nini? Nyakati wa Pili 1:1.
Sasa Mackenzie huyo atahukumiwa peke yake, sio mimi nitahukumiwa.
Ndio. Lakini ni pasta ama ni sheikh?
Nani?
Huyo Mackenzie.
Ni Pastor Mkola.
Kama angekuwa sheikh. Nyakati wa Pili,
Nyakati wa Pili 1:1. Hao tunawaona na iko record. Lakini saa hizi wewe ndio unasema tu Garissa kwamba kuna shehe wabaya, lakini hautapata kwa gazeti, hautapata kwa TV, hautapata pahali popote, ngo upati.
kama Mackenzie
Na mimi nakupa homework, aende utafute shehe mbaya upati.
angekuwa sheikh. Ai ai ai,
Hata Amerika wangekuja pale na ndege ya kivita.
ai. We, angekuwa shauawa kitambo.
Haya, twende mwalimu. Nyakati wa Pili 1:1.
Basi Suleimani mwana wa Daudi alithibitishwa katika ufalme wake naye Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye.
Ndio. Suleimani mwana wa Daudi. Ndio. Ndio. Naye Bwana Mungu wake, Mungu alikuwa pamoja na Suleimani. Unaona, Mungu yuko pamoja na Suleimani.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Mambo kidogo. Sasa ameniambia atakuja. Jameni, yuko wapi? Kama amefika aketi pale na mapema. Pale Waislamu tuoneni tena. Msichoke kuinua mkono. Thawabu hizo pia. Mashaallah, barakallahu fikum. Wakristo basi. Wewe ni Mkristo, si ndio?
Kanisa gani?
Shalom Miracle Church.
Shalom.
Miracle Church.
Ala, hiyo iko wapi?
Hapa nyuma ya hera.
Leo umeenda kwa kanisa? Mimi nataka nikupatie zawadi kidogo. Utachukua zawadi yangu?
Mm.
Ah, mimi nataka nikupatie kitabu kwanza ukasome. Unaona hii? Muhammad unamjua?
Hapana.
Hujaisikia hata jina yake?
Ni sisi
Umemsikiaje? Kama vipi, katika sifa gani?
kama prophet.
Kama prophet, sio eh? Zaidi ya hiyo hujasikia? Sasa nataka hii kitabu kaisome vizuri, sifa zake na kila kitu, inaongelea hapa mambo mengi, umjue zaidi. Baada ya hapo, kama utakuwa na maswali upate kuuliza, lakini kwa wakati huu naomba kidogo kwanza ukaribia hapa tu dakika moja.
Nisalimie na mimi kidogo.
Msalimie na mwalimu wangu pia.
Huyu ametoka kwetu bwana.
Huyu ametoka kwa hiyo jina.
Uka uka bila Chukua hii zawadi yako.
Haya, na hiyo hii zawadi yako hii, utaenda usome, uketi hapo kabisa.
Ikalande.
Chalo, Chalo mtu mzuri, unaona nimemuita anapitia kule, ndio Mkristo yuko hapo. Na mama pia karibu pia, na dada zangu pale pia nawakaribisheni sana. Haya, Chalo, hebu chukua mic nikusalimie. Shika tu mic, Chalo. Chalo.
Yeah.
Kwanza hapa sisi Waislamu tumetembea mji huu, tumetoka safari mbali. Na iliyotuleta hapa zaidi ni kuzungumza na watu wa hapa. Kwa sababu tunaamini kuna kitu kimoja, watu wengi wako na maswali. Hii utasoma tu baadaye kitabu. Sio na wasiwasi Chalo. Utaisoma baadaye, sawa? Kwanza hii nataka tuzungumze, baadaye ndio tutasoma. Tunaamini kama Wakristo wengi wako na maswali kwa Waislamu, lakini hawajui wataenda wapi kuuliza maswali. Ushaona eh? Wewe unapata mtu ako na maswali, lakini anayemuuliza maswali anayetaka kujua hana habari nayo. Ndio maana tukasema tutembee huku kote tuangalie kuna mtu yuko na maswali, basi uzungumze na yeye. Wewe uko na swali lote kwa Waislamu? Kwa sababu mimi naamini haiwezi kosa. Umekaa katikati ya Waislamu, unaona mambo mengi, pengine unaona Waislamu mara anachukua maji wanaenda naye kule msalani, hujui ni kwa nini. Pengine unakaa unaona Waislamu kila kukiadhiniwa unasikia sauti pale, unaona wanakimbia msikitini, hujui wanaenda kufanya nini. Unaona kuna maswali tu mengi. Unapata kuna mambo mengi ambayo labda umekaa katikati ya Waislamu hauelewi. Sasa nakupa chance, wewe uliza swali lolote, bora si ya kisiasa. Walimu wako hapa, niko na walimu wangu pale, na vile vile wakuelekeze katika mambo mawili mawili matatu ya Uislamu. Uko na swali lolote kwa Uislamu? Huna. Je, mimi nikikuuliza, mimi nataka nikuulize swali moja peke yake. Uko tayari? Hebu ongea kwa mic. Uko tayari?
Eh.
Kabisa. Kwa nini usikuwe Muislamu rafiki yangu Chalo? Nini nakukataza usiwe Muislamu? Na mimi nawe mtu mzuri tu. Hebu rafiki yangu pale nikusalimie. Wewe na suti kidogo. Naona umetoka kanisani. Pia njoo. Naona umetoka kanisa. Lazima utakuwa mtu wa Mungu, unapenda pia maneno ya Mungu. Karibu tu keti hapo hivi. Keti tu hata hapo. Kuna shida. Usikae pale ukachoma, unajua mara watu wa bodaboda wapite nawe na huko kwa bike. Tena ilete matatizo mengine. Ushaona eh? Sasa Chalo, mimi nataka nikuulize swali moja. Wewe unasema unaenda kanisa gani?
Shalom Miracle.
Shalom Miracle.
Eh.
Yesu alikuwa anaenda kanisa gani? Ha? Sababu wewe unaenda Shalom Miracle vizuri. Lakini sasa si wewe ni Mkristo.
Eh.
Mkristo maana mfuasi wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu, sio? Bi maana kama unamfuata Yesu, si unamfuata pia kwa matendo yake.
Eh.
Bi maana kwamba alikokuwa anaenda Yesu na wewe pia unaenda, si ni kweli?
Eh.
Sasa tunaona leo kwamba wewe unaenda kanisa inaitwa Shalom, si ni kweli? Kwa hiyo naamini Yesu alikuwa anaenda Shalom, si ni kweli?
Alizaliwa huko
Alizaliwa wapi? Shalom.
Shilo.
Shilo?
Eh.
Hapana.
Eh, ukweli.
Yesu alizaliwa Shilo.
Eh.
Ah, Shilo ndio wapi tena?
Alikokuwa sasa
Mimi najua alizaliwa Yerusalemu.
huko Yerusalemu, sasa nyumbani kwao kulikuwa Shilo.
Nyumbani ilikuwa inaitwa Shilo.
Eh.
Kweli kabisa.
Eh.
Sasa kwa hiyo unaenda kwa kina Yesu ama unaenda mahali alikokuwa anaabudu Yesu? Kwao ni Shilo kweli?
Eh.
Yesu amelelewa Shilo. Twende kwa akili yako, sawa?
Hmm.
Alipokuwa kwamba amelelewa Shilo akawa mtu mzima, si alikuwa anaenda kuabudu?
Eh.
Akiwa Shilo alikuwa anaenda sehemu gani ya ibada? Ha?
Sijaelezewa vile.
Hujaelezewa vile. Unaonaje nikuelezee sehemu alipokuwa anaenda na wewe pia uende?
Eh, hebu nielezee.
Nikuelezee. Ukiona utakubali?
Eh.
Haya, wacha tuone 4:14.
Luka 4:14 Luka. Alafu jamani, kama kuna Mkristo pale uko na swali ya keti hapo eh. Singoje mpaka dakika ya mwisho, the last minute. Yani niliona watu wana maswali maswali pia. Haya, twende 4:14.
4:14 Luka inasema
Naam.
4:14 Luka inasema
4:14 Luka.
haya, 4:14 ndio hii inakaribia 4
Ndio. 4:10. Tuone sehemu alikuwa anaenda Yesu na sisi pia tuende, kwa sababu akiwa Shilo kuna sehemu alikuwa anaenda.
inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho
Naam. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
akaenda Galilaya,
Yesu akaenda Galilaya.
habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Habari za Yesu zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Naye wapi? Hebu mpatie rafiki yangu pale. Kumbe Yesu alizunguka Galilaya yote, kweli? Kweli si kweli?
Kweli.
Na alipokuwa anazunguka Galilaya alikuwa akifundisha katika sehemu inaitwa nini?
Sinagogi
Sinagogi. Ushaona? Kwa hiyo kawaida Yesu alikuwa anafundisha katika sehemu inaitwa sinagogi. Kweli si kweli? Haya, mpe twende mwalimu.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Siku ya Sabato kama, hebu mpe rafiki yangu, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi. Desturi, hebu ongea na sauti nikusikie.
yake
Desturi yake, bi maana desturi ya Yesu ni kuingia katika jengo inaitwa nini?
yake sinagogi
Aha, nini maana ya desturi? Desturi maana yake nini?
kawaida.
Kawaida. Kwa hiyo kawaida ya Yesu ni kuingia katika sinagogi, sio? Aha, hiyo sinagogi unaelewa ni nini?
Unaulizwa,
Eh?
Pana
Sinagogi ni nini?
soma hapa.
Eh?
msikiti wa Wayahudi.
Aha, kwa hiyo kumbe Yesu katika kuwa kwake alikuwa anaingia katika msikiti wa watu gani?
Wayahudi.
Aha, mimi Muislamu naingia katika nyumba inaitwa nini?
Msikiti.
Wewe Mkristo unaingia katika nyumba inaitwa nini?
Kanisa.
Na Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa nini?
Msikiti.
Bi maana Muislamu ndiye anayemfuata nani? Umeona rafiki yangu? Wewe unasema wewe Mkristo mfuasi wa Yesu, lakini Yesu anaenda msikitini na Waislamu wanamfuata Yesu msikitini. Unasemaje mfuate Yesu msikitini rafiki yangu? Eh? Hebu nikumbushe jina lako.
Benjamin Chalo.
Benjamin Chalo. Chalo, unasemaje umfuate Yesu?
Ai, hakuna shida.
Eh? Shida.
Hakuna shida hapo.
Unaweza mfuata kwa msikiti?
Eh, ah.
Ah, basi umfuati kwa sababu kama Yesu anaenda msikitini, wewe unaenda kanisani unampinga. Na ukitaka kumfuata Yesu unaingia msikitini kama Yesu.
Msikiti wangu ni kanisa bwana.
Ah, msikiti haiwi kanisa. Msikiti ni msikiti, kanisa ni kanisa.
Hapa.
Sema wewe, sema hivi kwamba sehemu unayoabudia ni kanisa. Ushanipata vizuri?
Mhm.
Ehe. Sasa ikiwa unataka kumfuata Yesu uingie msikitini. Sawa? Hebu tulia hapo, hebu niongee na huyu hapa mwisho kidogo. Rafiki yangu, habari gani?
I'm good.
Usiondoke, kaa hapo Chalo. Unaitwa nani?
Naitwa Mike.
Unaitwa Mike.
Yes.
Wewe ni kanisa gani?
Kanisa Living Water Madogo.
Ha?
Living Water Madogo.
Inaitwa nini?
Living Water Madogo.
Living Water Madogo.
Yes.
Ah, hapo mbona mna majina ya maajabu maajabu. Yako ni Living Water, ya ule ni Shalom.
Ya Yesu.
Ah, sasa naona kuna kitu ulikuwa unajaribu kusema wakati namfundisha huyu.
Yes.
Ndio, ulikuwa unajaribu kuleta point gani? Mpate point yako.
I'm not ready to say everything because I am not understand what he say.
Oh, you're not understanding what I'm saying.
Yes.
You mean you don't understand Swahili or what?
I'm understand.
You understand Swahili.
Yeah.
We are trying to say that Jesus Christ went to a mosque, in the synagogue, which is a mosque. And we Muslims, we follow Jesus in the mosque like that. That's what we are trying to say.
Jesus, you are going to church.
Huh? Do you have any evidence that Jesus used to go to church? Any evidence?
Yes.
Can you show me the evidence? Because I've not seen a single verse where Jesus went to a church. I've never seen. Maybe show me today the verse.
Because if you show me the verse that Jesus went in any church or near a church, then I'll follow you to that church.
I follow God in.
You say that you go to which church?
Yes.
What is your church?
Living water.
Living Water.
Yes.
Jesus used to go to Living Water Church.
Yes, it's here.
Do you have any evidence?
Yeah.
Can you show me? There's the Bible there. There's the gospel there. Just show me where Jesus went to any church. A single church. Or if there is any single church that existed during the time of Jesus. Do you have any evidence that shows that there is a single church that existed during the time of Jesus? You don't have. Is that the truth?
Yeah.
Who is Jesus to you?
God is yani Roho Mtakatifu. Roho.
Jesus ni Roho Mtakatifu.
Yes.
Hebu niweke wazi, Yesu kwako na ni Roho Mtakatifu ama Yesu ana Roho Mtakatifu?
Yes, ni Roho Mtakatifu.
Yesu ni Roho Mtakatifu.
Yes.
Haya, wacha basi nikuitie mwalimu wangu hapo basi. Sheikh Juma, hapo uko na kazi. Yesu ni Roho Mtakatifu. Haya, jameni, amekuja Danieli. Hebu kidogo Waislamu tuone kwa ishara ya mkono Waislamu. Unaenda wapi rafiki yangu? Njoo, njoo. Kuja, kuja, kuja. Hapana, sasa unaongea vizuri tena unaamka. Wewe unasema Yesu ni Roho Mtakatifu. Sasa unataka kuona Roho Mtakatifu kivipi? Huyu sasa ashachemsha. Mwalimu anaamka unakimbia tu. Yaani umemuona tu atajaongea. Haya, Ustaz Juma, ama utazungumza naye rafiki yangu hapa. Jamani, na kama kuna Mkristo na Danieli amefika, jamani aje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Benjamin, chukua mic. Waislamu mbona mmenyamaza? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. La tahinu wala tahzanu antumul a'launa. Benjamin, Danieli naambiwa amefika, ako wapi? Kama amefika karibia kwenye meza. Benjamin,
Ehe.
hebu chukua kipaza sauti. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Ah.
Sema iwe nawe pia.
Hmm.
Sema iwe nawe pia.
Iwe nawa pia.
Ndani ya Jamhuri ya Kenya umetoka upande gani?
Kitu
Kitui. Katika mji wa Kitui kuna misikiti mingapi? Pale town hakuna msikiti hapo. Ngapi?
si mbili
Mbili. Mbili. Ziko town kabisa pale. Na wanaoingia pale ndani wengi ni Wakamba. Wewe mbona uliachwa nje?
Ai. Kwa sababu zangu.
Aya 14:6 kitabu cha Mathayo. Mpe mwalimu atusomee kidogo.
Haya, Mathayo 14:6. Mathayo Yohana 14:6.
Yohana inasemaje?
Anasema anauliza hii Biblia gani? Rafiki yangu usikatae Biblia yako. Inasema hivi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndiyo. Ndiyo. Haya, mpe Benjamini.
Eh?
Ile andiko unaliamini?
Eh.
Yesu anasema yeye ndiyo nani?
Njia.
Kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba ila apitie kwa nani?
Kwa
Alimaanisha nini aliposema hivyo? Alale chini tumkanyage, maana hiyo ndio njia. Tufanyeje?
tufuate njia zake
Tufuate njia za nani?
Yesu.
Kwa hiyo tukifuata njia zake itakuwa tumemfuata Bwana Yesu, sawa?
Eh.
Njia yake moja aliyoifuata, we unayo, unaifuata njia yake hata moja?
Eh.
Ipi?
Sina kama yeye.
We unaabudu kama yeye?
Eh.
Unaabudu vipi?
Hey. Hiyo maswali bana, hiyo imekuwa mingi bana.
Si mingi. Kwa sababu gani mimi nakuuliza hivyo? Ibada ni tofauti na kuomba. Kuna kuomba na kuabudu, sawa?
Uh-huh.
Mtu anaweza omba hata akiwa ndani ya gari anasafiri, anaomba Mungu, Mungu nifikishe Mombasa nikiwa salama. Lakini kuna kuabudu. Yesu si alikuwa anaabudu?
Mm.
Akimwabudu nani?
Mungu.
Alikuwa akimwabudu vipi?
Kuomba. Hivyo.
Kwa hivyo alikuwa anaomba.
Eh.
Unaamini hivyo? Yesu alikuwa akimwabudu Mungu.
Mhm.
Hebu 4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo, Charles, sikia vile Yesu alivyokuwa anaabudu.
Ndiyo.
Inasema hivi: ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani,
Inasemaje? Ndiyo. Nenda zako shetani.
kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ufanyeje? Fanyeje? Ehe. Haya, mpe Benjamin. Benjamin anaangalia simu.
Mhm.
Anatafuta, nafikiri ana Google.
Hii.
Benjamin, maandiko yanasema, naona kuna ndugu zangu Masai.
Yeah. Mhm.
Masai. Mimi Masai bwana. Habari yenu huko? Sawa kabisa. Hebu nione mikono ya Waislamu uwanjani. Kama ni Muislamu nyanyua mkono, ni thawabu hizo. Haya, mkono chini. Hebu kama ndugu yangu ni Mkristo vile vile nyanyua mkono wako juu ni uone. Kama ni Mkristo, Masai wa kwanza ameinua mkono sawa sawa. Wa pili, wengine upande huu. Aya, vizuri, ako hapo pia amesimama. Na kusalimia kaka unaicheza na simu, habari yako? Hebu njoo tusalimiane vizuri. Pita hivi tu moja kwa moja. Njoo tu kakaangu unayecheza cheza na simu. Ndio huyo anakuja. Njoo nisalimie bwana. Yesu, kuna maandiko pale yanasema, habari yako ndugu yangu. Unaitwa nani? Eh?
Joshua.
Joshua. Joshua ako ndani ya Biblia. Biblia inasema, ama kwa sababu ikiwa wewe ni Mkristo usione haya. Mtukuze Mungu katika jina hilo. Maana kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Sawa ndugu yangu? Wewe ni kanisa gani?
CK.
CK. Urefu wake?
Inamaanisha Assembly of God. KIG, Kenya Assembly of God.
Tunashangaa. Yake huyu bwana mwalimu ni KAG. Kama ile plate namba ya gari. Ile gari yako ni ngapi mwalimu?
KCX.
Au mwenzako yake ni KAG.
KG ya zamani.
Hii yake ni ya zamani. Msalimie mwalimu pale. Njoo tusalimie mwalimu wangu pale pia.
Njoo rafiki yangu. Njoo. Rafiki yangu mtu mzima sana.
Masai, karibu, kiti iko hapa. Nataka ninunue viatu.
Keti hapa KG.
Kuja hapa.
Au usiogope, unaogopa nini?
Karibu ndugu yangu, karibu, kaa chini kidogo.
Kaka wakikwambia keti tu dakika moja. Na zawadi hata yako hapa. Hii ni zawadi ni yako hii.
Ndio namna hiyo.
Hii unaenda unasoma umjue Muhammad. Na kuna mambo mengi tu. Masai yako wapi? Njoo Masai.
Masai ameenda.
Hebu ongea na mwalimu dakika moja. Na Danieli kama amefika jameni aje. Namsubiri, alikuwa na mambo mengi mazuri.
Danieli, kama umekaribia ama umefika, ingia kwenye uwanja. Ndugu yangu, naomba tu kwa dakika mbili tu alafu uende. Yesu anasema, wewe unamwamini Bwana Yesu?
Yes, namwamini
Unamwamini Yesu kama nani?
kama mwokozi wangu.
Yesu alikuokoa vipi?
Yes. Kama vile umesema, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 3:16.
3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu alipenda dunia akapeana wa milele.
Kwa hivyo wewe ulimwamini Yesu, kwa hiyo wewe ukaokoka.
Yes. Aha.
Kwa hiyo wewe umeokoka pale huko, huna dhambi,
Nimeokoka. Sina.
una hakika?
Mtu yote amezaliwa kwa mwili hawezi kuwa mtakatifu. Biblia inasema.
Yesu alizaliwa kwa mwili, hakuzaliwa kwa mwili?
Hapana kuzaliwa kwa mwili.
Mariamu alizaa nini?
Ilikuwa ni nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia.
Sijakataa. Mariamu alizaa mtoto ama alizaa chuma?
Ilikuwa mfano wa mwanadamu.
Mariamu alizaa mtoto ama chuma?
Mtoto
Wa kibinadamu ama wa mnyama?
alikuwa na nyama kama mtu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa mtu, hakuwa mtu.
Umbo ilikuwa ya mtu, lakini imetabiriwa kitambo alikuwa ametoka mbinguni.
Na wewe ulitoka wapi?
Mimi nimetoka ulimwenguni.
Ndugu yangu wewe mzuri sana. Yesu alibebewa mimba miezi 9, si ni kweli?
Yes.
Wewe ulikaa tumboni miezi mingapi?
9.
Na Yesu naye
Mimi nikisaliwa kulikuwa na nguvu za mwanaume. Yesu hakukuwa nguvu za mwanaume,
Kulikuwa na nguvu za nani?
za Mungu.
Hivi huyu nguvu za mwanaume zinatoka wapi?
Hata kama ni Mungu aliumba mwanaume, lakini ni mwanaume na mwanamke walikuwa wameshikana ndio nizaliwe.
Lakini kwa Yesu,
Ilikuwa ni Roho Mtakatifu
kwa sababu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, yeye kwako akawa nani?
Mwokozi.
Mwokozi, akakuokoa na dhambi.
Ndio.
Kwa maana hiyo wewe hauna dhambi.
Hiyo ni aliweza kuni nini, ninapomwamini dhambi zangu alichukua.
Wewe unaamini Samia Suluhu ni rais?
Samia ni nini?
Rais wa Tanzania, unaamini kuwa ni president?
Ninaamini.
Na unaamini kuwa Yesu alikuweko?
Ninaamini.
Yesu alikuwa ametumwa na Mungu kwa wana wa Israeli. Umeelewa eh? Akazaliwa na Mariamu kimiujiza bila ya baba, ili iwe miujiza kwa wana wa Israeli. Sawa kaka? Hawezi kuwa Mungu wala mwana wa Mungu, anakuwa ni nabii wa Mungu. Kweli si kweli?
Wajua, mimi vile ninajua Yesu hawezi kuwa mwanadamu,
Wewe unajua vipi Yesu ni nani?
ni Mungu.
Eh?
Ni Mungu.
Mungu anazaliwa.
Mungu asaliwi.
Yesu alifanywaje?
Mimi ninaamini kuna utatu katika Mungu.
Kuna vitu nitakapokuuliza utakosa majibu, kwa sababu ni vitu vimepandwa kwenye akili yako kwa fikira za wanadamu.
Niulize tu.
Kwa hivyo kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, Utatu Mtakatifu.
Ndio.
Wewe unaamini hivyo?
Naamini.
Kwenye Biblia kuanzia Genesis mpaka Ufunuo kuna andiko linasema hivyo?
Yes.
Nitolee tafadhali.
Siwezi beba kila mstari kwa kichwa. Sina kwa kichwa. Iko.
Basi mimi nikwambie hiyo Biblia from Genesis mpaka mwisho iko hapa kwa kichwa.
Hapa.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu hamna kwenye Biblia.
Iko.
Lakini mimi nitakusaidia hivi. Yesu kwa imani yako alikufa ama hakufa?
Yesu alikufa.
Mungu anakufa?
Alikufa na akafufuka.
Kabla hajafufuka alikuwa amefanyaje?
Alikuwa amekufa, lakini ilikuwa imetabiriwa miaka miaka.
Nani huyo? Nani ametabiri wakati Mungu mwenyewe ni Yesu?
Imetabiriwa na manabii.
Kwa hiyo wewe unasema Yesu Mungu, na aya uliyotupatia inasema Yesu mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Na wewe unatuambia ni nani?
Na yeye ni Mungu.
Hebu tuweke wazi, Mungu wako wangapi?
Mungu ni moja.
Ambaye ni nani?
Kuna Mungu Baba, Mungu Roho na Mungu Mwana, na watu wametoshana.
Ni wangapi hao?
Kazi ndio wamefanya watatu.
Nani na nani?
Mungu Baba aliumba mbingu na nchi.
Mungu Baba ni nani?
Ni Mungu mwenye kuumba,
Na Mungu Mwana
aliokoa ulimwengu.
ambaye ni nani?
Yesu
Mungu Roho Mtakatifu ni nani?
alitumwa kabla ya Yesu kwenda.
Sasa nikuulize, huyu Mungu Mwana alitoka kwa nani?
Alitoka mbinguni.
Sasa nyinyi mnaosikiliza, mimi ninachodai kwake, kwenye Biblia hakuna aya inasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Yeye anasema ako nayo. Unaweza kututhibitishia?
Iko.
Haya, tuthibitishie.
Hata Biblia imeandika mara kwingi.
Wapi?
Na hata Yesu alisema ni akirudi, aliambia wanafunzi ya kwamba ninarudi kwa Baba yule alinituma.
Very good. Kwa hivyo Yesu alitumwa na nani?
Na Baba Mungu.
Anayetumwa na Baba anakuwa nani?
Alikuja kama mwana wake
Unajua unajikoroga wewe. Musa alitumwa na nani?
na Mungu.
Daudi
Daudi aliitwa.
alitumwa na nani?
Daudi alifanya kazi na nguvu za Mungu.
Suleimani alitumwa na nani?
Aliweza tu kufanya kazi na wizara ya Mungu.
Anayetumwa na Mungu anakuwa nani?
Mtume
Yesu alitumwa na nani?
na Mungu.
Kwa maana hiyo yeye ni,
Kwa jina lingine ni mtume.
na jina lingine
Ako na majina mengi.
Haya, Abbas, kuja uzungumze na huyu mtu wako tafadhali. Karibu sana.
Nafikiri rafiki yangu, hii habari yako kidogo, acha nikupatie mwalimu mwingine pia kuzungumzia, kwa sababu
Na ninaharakisha kwenda na sikukataa kuongea.
wewe unaharakisha kwenda wapi?
Harakisha ninaenda.
Unaenda wapi?
Nilikuwa tu ni kitu nilikuwa nachukua niende na Kambochi.
Unaenda mbali eh? Si hata Mungu nampe tu dakika kidogo pia mnazungumza naye mambo mbili tatu. Na ukitoka hapo unatoka na baraka za Mungu.
Najua nimetinda kanisa.
Leo umeshinda na kanisa eh? Sasa ungetuambia yale ambayo kwamba umesoma kanisani na sisi pia tukusikilize.
Si wakati huu.
Si wakati huu. Sasa rafiki yangu, Yesu atakuwa Mungu tu, atakuwa mwanadamu tu hata ukifanya nini. Unajua kwa sababu gani nikuulize swali kidogo alafu uende?
Siwezi.
Ngoja kidogo. Si Yesu amezaliwa na Mariamu, kweli si kweli?
Amesaliwa na Mariamu.
Asante.
Na mimi uningoje nikuulize swali.
Unataka kuniuliza, si nimalize alafu niulize.
Niulize.
Sawa? Si Yesu amezaliwa na Mariamu. Ng'ombe itazaa nini?
Ng'ombe inazaa ng'ombe.
Na kondoo itazaa nini?
Kondoo.
Nyoka itazaa nini?
Nyoka.
Mwanadamu atazaa nani?
Mwanadamu.
Mariamu si ni mwanadamu?
Hapa yeye ni mwanadamu lakini ona, acha nikuulize yangu.
Ngoja kidogo. Ila lakini wacha kwanza.
Wacha nikuulize yangu. Kuna kitu chochote ulimwenguni mwanadamu unajua alisaliwa bila nguvu za mwanaume na akazaliwa?
Ndio. Wacha kuzaliwa, hata bila kuzaliwa, lakini mwanadamu kamili.
Yuko ambaye amewahi saliwa na hajawahi, tunajua tu tumbo ambayo historia yoyote ya mtu alibeba mimba miezi 7 na akazaa.
Nani? Kuzaliwa hiyo hakuna.
Haya.
Lakini hiyo ni kidogo kwa sababu hii, kwa sababu kuna yule ambaye amekuwa mwanadamu na hakuzaliwa hasa, lakini mwanadamu. Ni kweli si kweli?
Ya Yesu siwezi kubali.
Ya utakubali. Hebu nikuulize, huyu Mariamu aliyemzaa Yesu, alimzaa Yesu kama mwanadamu ama kama Mungu?
Kwa mzaa kama mwanadamu.
Wachia hapo sasa. Amemzaa kama mwanadamu, sio? Tumekubaliana tutajua tu.
Lakini hakuwa mwanadamu. Na nikuulize swali ya pili.
Ngoja kwanza sijamaliza. Amemzaa kama mwanadamu, tumekubaliana bado. Yesu alipoishi, aliishi kama Mungu ama kama mwanadamu?
Aliweza kuishi kama mwanadamu.
Kwa hiyo amezaliwa kama mwanadamu na ameishi kama mwanadamu, si ni kweli? Saizi yuko wapi?
Nani?
Yesu yuko mbinguni.
Yuko mbinguni.
Yuko mbinguni kama Mungu ama kama mwanadamu?
Biblia inasema alienda kukaa kwenye kiti cha Mungu Baba mkono wa kulia.
Sina tatizo na alikoketi ama alikosimama. Swali fupi tu. Saizi yuko wapi?
Mbinguni.
Yuko kama Mungu ama kama mwanadamu?
Yeye hayuko kama mwanadamu.
Yuko kama nani?
Hakuna mwanadamu yuko mbinguni.
Hakuna hata mmoja.
Hakuna.
Yuko kama nani? Wale wengine wako ama hawako sio tatizo. Tatizo ni ile, yuko Yesu mbinguni kama nani?
Yes, yuko kama Mungu.
Kama Mungu. Una hakika? Mimi na wewe na andiko gani kweli?
Iko.
Mimi na wewe na maandiko gani kweli?
Sikuelewi hata.
Yaani nauliza maneno yangu na maneno yako na maneno yaliyoandikwa katika Biblia gani kweli?
Mimi yote naongea si yangu, ni ya Biblia.
Ya Biblia. Ukasema kwamba Yesu yuko mbinguni kama nani?
Nikasema iko mbinguni kama Mungu.
Kama nani? Kama Mungu. Na Biblia inasema yuko mbinguni kama nani?
Yeye inasema alifaa kwenda mbinguni.
Ndiyo, alifaa, mimi sina tatizo. Si saizi yuko kule. Tatizo ni ili yuko kama nani? Hivyo tu.
Siwezi muita mwanadamu na sitamuita, maana hakuna mwanadamu yuko mbinguni, hakuna mwanadamu amewahi kufa na akafufuka.
Lakini si Mungu.
Lakini usimuite mwanadamu. Hiyo ingine mpatie ni sawa.
Asante. Kwa hiyo nisimuite binadamu.
Hayo usimuite.
Na andiko ikimuita utafanyaje?
Yeye anaitwa mwana wa Adamu, lakini ile alifanya sio hiyo.
Lakini ni kwa hiyo ikimuita mwana wa Adamu ni makosa. Nimekosea.
Imemuita majina mingi.
Nimemuita majina mengi. Sasa tunaangalia yuko juu kama nani, sawa? Kwa sababu wewe muite utakavyoita. Ama ukubali ni sawa, ama ukikataa ni sawa. Tunachotaka tunaona amezaliwa kama mwanadamu. Hii tumekubaliana, tuna shida.
Hakuzaliwa kama mwanadamu.
Si umesema amezaliwa kama ati alizaliwa kama nani?
Ni vile angekuja njia nyingine.
Hebu ngoja rafiki yangu, unajua unajikoroga. Tushamaliza hapa sasa turudi nyuma.
Wewe umekubali kwamba amezaliwa kama mwanadamu na Mariamu, kweli si kweli?
Uliza hiyo ingine.
Ya pili ukakubali yuko duniani kama mwanadamu. Sasa tunayekosania hatujapata, na watu wote wanataka kujua yuko juu kama nani. Hiyo ndio important. Sasa ndio unanipeleka peleka hivi, mimi nitatumalize tujue tu.
Mimi najua yuko mbinguni kama Mungu.
Asante. Wewe unajua yuko mbinguni kama nani?
Mungu.
Asante. Haya, wacha tuone maandiko inajua yuko juu kama nani. 7:55 Matendo. Wewe unajua yuko juu kama Mungu. Unavyojua sawa, haina tatizo. Lakini maandiko inajua yuko juu kama nani? Hiyo ndio important. 7:55 Matendo. Twende. Na 5.
7:55.
Alafu Waislamu tuone ishara ya mkono, Waislamu waliohudhuria.
Inasema,
Mashaallah. Wakristo tuwaone mapema. Na Danieli aliniambia anakuja, sijui ameingia wapi. Haya, twende.
lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Yeye akijaa Roho Mtakatifu.
akakaza macho yake akitizama mbinguni,
Wapi? Akakaza macho yake akitizama mbinguni. Twende.
akauona utukufu wa Mungu
Akaona utukufu wa Mungu na Yesu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Mpatie mic. Nani amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu?
Yesu.
Yesu. Kwa hiyo aliko amesimama upande wa mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu na kuna Yesu amesimama mkono wa kuume wake. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Ni kweli eh? Twende mwalimu.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunuka.
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe huyo. Anasema naona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Huyo mwanadamu ni nani?
Yesu.
Kwa hiyo Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu kama nani?
Hapo wamemuita mwana wa Adamu kama mwanadamu.
Si hapo amemuita. Inasema tu naona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo inamaanisha Yesu saidi mbinguni yuko kama mwana wa nani?
Wa Adamu.
Unaona eh? Kwa hiyo amezaliwa kama mwana wa Adamu. Ameishi kama mwana wa Adamu. Yuko mbinguni kama mwana wa Adamu. Sasa wewe nataka ufanye hivi. Nataka hii yote utoe umfanye sasa Mungu.
Nani?
Wewe sasa
Mimi nimekuambia hata hilo amesoma nimeisema kitambo ya kwamba amekaa mbinguni
kama nani?
mkono wa kulia.
Kama nani?
Lakini nikakwambia si mwanadamu.
Ngoja kidogo.
Si mwanadamu.
Si wewe umesema si nani?
Si mwanadamu.
Na andiko kasema ni nani?
Kama mwanadamu.
Wewe ndio unaweka kama. Andiko imesimama, amesema amesimama mkono wa kuume. Nani amesimama? Neno kama wewe ndio unaweka, kwa andiko haipo.
Ona, mimi nimesoma Biblia vitabu vingi.
Hebu subiri.
Yesu, ona.
Ngoja kidogo kabla ya kunielezea.
Utaki niongee?
Nataka uongee lakini nataka kitu kimoja.
Nitaenda.
Maneno haya ambayo kwamba tumesoma ni ya kweli ya uongo?
Na mimi naweza soma, naweza kumuita majina more than nyingine tano amejiita.
Hakuna shida. Hebu ita hata sita. Hebu nitie hizo sita. Wacha tano, hata sita ita.
Imemuita mwana wa damu, ikamuita mwana wa Mungu, ikamuita the messenger, ikamuita the worders, ikamuita nini, ikamuita mfalme wa dunia yote, na kuna majina mengi.
Na tena na tena ikamwita nani? Ikamwita nani? Asante. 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 Hayo majina mimi sina tatizo. Tunayoangalia ni aliko. Kwa hayo maneno yote uliyotaja, yuko kama nani?
Hata ningesoma mahali ingine.
Yuko vipi aliko saizi?
Hapo imesema kama mwana wa damu na sikatai.
Unaona rafiki yangu? Sasa wewe ukisema ni mwana wa Mungu ama useme ni Mungu ni yako, lakini Yesu amezaliwa kama mwanadamu, ameishi kama mwanadamu na ameenda aliko ni kama mwanadamu. Hiyo ingine ukiweka ni wewe unawekelea tu, maandiko haitambui hiyo.
Wajua?
Kitaka ni imani yako very good, unaweza fuata, lakini andiko iko wazi.
Sawa.
Ni wewe mwenyewe udecide. Mimi sikulazimishi na wala sijakuja kulazimisha.
Sawa sawa.
Ushanipata vizuri? Haya, ulikuwa na maswali ulikuwa unataka kuuliza.
Nilikuwa nakwambia kama vile mimi najua ni vile sibebi kila kitabu na kile nini.
Ulikuwa ndio. Ndio.
Biblia inasema hata kwenye kitabu ya Nabii Isaya, Yeremia, Daniel wote wametabiri juu ya Yesu kabla ya kuzaliwa.
Ndio.
Na wanasema mbingu liliangalia ni nini itaokoa mwanadamu, ikaonekana ni Yesu, na akawa ni lazima atumwe kama mwanadamu ndio akaandamane na watu, maana hakuna kitu kingine.
Ndio. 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 Asante. Hiyo maneno yote umezungumza mzuri. Uko na andiko inayosema maneno hayo uliyozungumza sasa hivi.
Hiyo maneno ni ile iko kwa Biblia, na kama iko kwa Biblia mimi sisomi, maana siwezi beba hiyo kila kitu na kichwa.
Sasa itoe. Sasa itoe. Kwa sababu hakuna hiyo
Kwa Danieli naweza kusoma, ukiniambia kesho tukutane nitakuletea.
rafiki yangu.
Kesho ukiniambia nitakuletea.
Ngoja rafiki yangu.
Lakini ninaenda.
Subiri kidogo.
Na ni sawa.
Unaona hawa watu wote? Hawa watu ngoja sasa unaenda wapi?
Ninaenda.
Sasa rafiki yangu. Wewe sawa?
Asante, asante, asante.
Haya basi.
Tafadhali, tafadhali. Ninaenda. Tafadhali, kuna kitu inaharibika. Tafadhali, si ati ni kuogopa ama kukataa maswali. Mimi nawaheshimu. Nawaheshimu sana. Ni baba zangu.
Unajua ngoja, sio vizuri unaongea kitu, unafunga alafu unaenda. Kwa sababu gani?
Sikai.
Kwa sababu wewe kuna kitu umeongea haipo. Sasa
Ona mwalimu, mimi nakuheshimu. Wewe umekuja hapa kama umejipanga kwa kila kitabu na kile nafasi. Mimi nimetoka kanisa naenda nini soko Nairobi. Na unaniuliza nikwambie kila kitu.
hebu
Siwezi beba Biblia iko na vitabu ngapi na iko na nafasi ngapi. Yote ni bebe nakwambia Danieli sijui cha. Siwezi kuambia, utaanza kuniambia.
lakini maneno subiri ngoja kidogo.
Utaanza kujifunza na kitu sitaki.
Lakini maneno unasema haipo. Na pili, hatuache hiyo yote.
Lakini asante. Haina noma kama iko.
Angalia, tuache. Huyu rafiki yangu sasa imekuwa tatizo. Ashachemsha, amepeana mic, ametoroka. Maneno anaongea kwanza haipo. Pili, akisema anajipanga, Yesu anasema usijipange, yeye mwenyewe atakuongelelea. 13:11 Mathayo. Hebu Waislamu tuone pale. Waislamu, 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 mashaallah. Haya, barakallahu fikum. Hebu Wakristo, rafiki yangu kidogo nikusalimie. Wewe na yelo, njoo. Habari gani? Wewe ni Mkristo, si ndio? Kanisa gani?
Top Church.
Unaenda Top Church? Hiyo Top Church iko wapi?
Tonga.
Ya Gitonga? Kuna kanisa inaitwa Top Church. Sijawahi ona. Keti hapo. Keti hapo. Dadangu kidogo, hebu njoo. Wewe tu. Naangalia nyuma hapo nikuone. Na rafiki yangu hapa, hebu kuja wewe. Hutaki? Salala. Hebu Waislamu tuone kwa ishara ya mkono pale. Waislamu. Haya, mashaallah. Barakallahu fik. Rafiki yangu hapa kidogo umevaa black, nikuone wewe. Wewe tu njoo nisalimie. Ha? Waipa. Jana Danieli alinidanganya eh? Hapo hapa Waislamu tuone. Waislamu hapa. Alafu wajua kuna wengine wajanja utasema Waislamu pia anaunua mkono. Hebu mpatie rafiki yangu, asema anaenda Top Church. Rafiki yangu habari gani?
Nzuri.
Wewe unaenda Top Church?
Ndio.
Top Church unasema ni ya Gitonga?
Ndio.
Okay. Kule mnafundisha mafundisho gani? Kwamba Yesu ni Mungu au mtoto wa Mungu?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Sasa mimi nikisikia Yesu ni Mungu hapo sasa kidogo nashikwa na malaria. Wacha nikaribishe mwalimu wangu, hebu njoo uongee na yeye kidogo. Fundisha mambo mbili tatu tauhid. Ama Ustadhi Juma. Njoo hapa. Anasema Yesu ni Mungu. Na Danieli jana alinienjoy eh? Aliniambia anakuja leo. Haya sawa.
Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu yangu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Sema iwe nawe pia.
Iwe nawe pia.
Hizo ni salamu jamani. Salamu hizi ndio Yesu alikuwa anatumia. Akiingia mahali kuna watu wengi, anawaambia amani ya Bwana iwe nanyi. Assalamu alaikum. Sio Bwana asifiwe, hamna hiyo. Ndugu yangu umesema unaitwa nani?
Ndio.
Eh?
Mudhui.
Mudhui kuma ba?
Tubani.
Eh?
Tubani.
Wewe unamwamini Yesu
Ndio.
kabisa?
Ndio.
Yesu alikuwa na dini ama alikuwa hana?
Alikuwa na deni.
Alikuwa nayo eh?
Ndio.
Eh? Hebu changamka. Yesu alikuwa na dini ama alikuwa hana?
Alikuwa ndio.
Alikuwa nayo eh?
Ndio.
Dini gani? Njoo tena, mimi nataka, angalia, nataka hiyo screen inaitwaje, screen protector. Kuja. Shika. Shika hii. Uniwekee.
Unakwepa nini sasa? Hapa tunaelimishana, sisi ni vita.
Anajua
Bwana, habari yako? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles Monigawa.
Charles Monigawa Katunda Agambachi Kutoka Rwanda.
kutoka Rwanda.
Kiswahili unaelewa?
Ako na pasta yake pia.
Ati unasema Yesu?
Yesu hakukuwa na dini.
Wewe dini unayo?
Mimi dini ninayo.
Ulitoa wapi wakati mwalimu wako Yesu hakuwa na dini?
Na wewe uko na dini?
Mimi dini yangu niko nayo ya Uislamu, maana Mungu ameisema. Je, dini yako dini gani?
Acha kwanza.
Nijibu tu. Dini yako ipi?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo ni mtu, Muislamu ni mtu. Dini yako inaitwaje?
Dini yangu Kades.
Hebu enda pale, njoo. Msalimie mwalimu pale. Sio na wasiwasi, nenda tu.
Kuja unisalimie.
Nenda tu bro.
Kuja unisalimie.
Nenda bwana, sijali.
Kidogo tu.
Nenda bwana, wewe ni mwanaume bwana.
Alafu simu yako ina screen yake.
Screen yangu ilivunjika, nataka nimpatie nitengenezee.
Sawa sawa sawa.
Kaa kidogo bwana.
Basi screen yako iko vipi? Kidogo tu salimiane. Kidogo. Kidogo usalimiane.
Yaani utaki kuniwekea screen protector?
Kuja ukae, kuja. Kuja karibu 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 pole pole.
Mwanaume aone haya.
Karibu. Sawa.
Ama kwa sababu ikiwa ni Mkristo usione haya.
Salimia huyu. Kaa chini. Hii screen tunanunua.
Hebu mpe maiki. Chukua nini sasa?
Mbona unaogopa?
Mimi niko kwa kazi.
Dakika moja tu.
Dakika moja tu unaendelea na kazi. Tangu asubuhi Mungu amekuchunga.
Mwalimu, kawaida mtu muongo huwa anatoroka. Muongo huwa anahepa. Basi rudi hapo. Haya, karibu sana. Ndugu yangu, Yesu alikuwa na dini gani?
Yes.
Anaweza. Anacheka. Anaweza Bwana, ni mshindi. Ni mshindi Bwana. In the name of Jesus. Yesu alikuwa wa dini gani?
Kristo.
Kristo. Kristo ni Yesu mwenyewe, anaitwa Yesu Kristo. Sawa?
Yes.
Dini yake ipi? Ile atanionyesha hiyo, mimi nahama hapa. Tena nakuwa mwimbaji mkubwa. Sina wasiwasi. Nyimbo zote mimi nazijua hapa. Umeangalia kaka eh? Iunge na walevi ulewe pombe. Sema lete moja moto moja baridi. Chungulia dirishani hakuna mtu. Washa sigara yako uvute haraka. Nunua peremende uondoe harufu. Macho ya nani nauliza ni makali sana. Macho macho ya Bwana. Kina dada Jeni wale. Hawana namna gani kaka? Anacheka. Ndugu yangu, karibu kwenye Uislamu. Unaonaje ujiunge na Uislamu ndugu yangu? Uko tayari? Ama una swali ungependa kuuliza? Swali gani ungependa kuuliza? Alafu kaka unatafuna tafuna peke yako. Huyu kaka, habari yako? Mbona unaondoka? Mwanaume haoni haya. Sasa waizi wakija kwa boma kaka utaenda. Huyo moja mbili peperu peperu. Puruka puruka huyo. Sasa ndugu yangu, kaa kidogo. Nataka tuagane. 17:3 mwalimu nisomee. 17:3
Mathayo.
Huyo ameenda. Hebu nipate mikono ya Waislamu uwanjani. Kama wewe ni Muislamu naomba mkono wako tafadhali. Haya, mkono chini. Kama ndugu yangu ni Mkristo, naomba mkono wako juu. Unaamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Ndugu zangu wawili wako hapa. Kuna ndugu yangu ameinuka kwa kiti. Wengine wako wapi? Kuna dadangu pale anauza viatu. Ubarikiwe sana. Naomba supu nikunywe bwana. Wewe tusalimiane kidogo bwana. Njoo tusalimiane bwana. Mwanaume hawezi ona haya. Ile supu unakunywa? Habari yako? Unaitwa nani? Naitwa Steven. Steve. Aya, mimi ni Muislamu na wewe? Ngoja kwanza na wewe? Mimi sina dini bwana. Kwa nini bwana? Hauna dini? Kwa nini hauna dini?
Mbona nimesema Wakristo wainue mkono, umeinua. Wewe si Muislamu wala si Mkristo. Hebu tukae kaa pale kidogo tusalimiane. Na kidogo tu. Nataka unielimishe kidogo tafadhali. Wewe si Muislamu wala si Mkristo, hauna dini. Naomba ukae pale kidogo, kuna vitu unielimishe. Mwanaume hawezi ona haya. Karibu pale kaka. Tafadhali. Hata ndugu yako wa baiskeli pale pikipiki, naomba kidogo tusalimiane. Yaani mwalimu anasemaje? Mwalimu, andiko lisome mwalimu. 17:3 isome hivyo hivyo.
17:3 Yohana 17:3.
Inasemaje?
Na uzima wa milele ndio huu.
Ndio.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli,
Na uzima wa milele ndio huu,
wakujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo Yesu katumwa. Ndugu yangu amesema Yesu alikuwa na dini ipi? Ameingia mitini. Danieli yako wapi? Najua Danieli alikuwa hapa jana. Kama amefika, naomba tuzungumze na yeye. Ndugu zetu wote wameingia mitini. Kaka, nakusalimia. Hujambo? Umeweka miwani juu ya bati. Uislamu ni dini Mungu aliyouchagua ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia. Uislamu ni dini Allah ameichagua. Ndiyo dini iliyokuweko, ndiyo dini iliyoko, na ndiyo dini itakayokuweko. Ndio maana ukija Madogo hapa, Waislamu wote wanaingia msikiti mmoja hapa, Nyayoya hapo hapo, Muorima pale pale, Mborana pale pale, Mijikenda pale pale, Msomali, wote msikiti mmoja. Hawezi ona msikiti wa Somali huko uone kuna a. Na ibada yetu sisi kimya. Unasikia imamu tu Allahu Akbar, kimya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tunakushukuru Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe vyote, Arrahman, pole pole. Hawezi sikia sauti ya mwanamke msikitini ati leo dada Halima anaenda kuadhini. Hamna. Ati leo imamu anasalisha ni Sister Hadija, hakuna. Sauti ya mwanamke ni uchi. Mwili wa mwanamke ni uchi. Ndio unakuta kina mama wa Kiislamu wanatembea wanavaa wakijistiri, kwa sababu Biblia imeamrisha hivyo. Wewe unatembea unavaa nguo imebana hivi, unaonyesha nani? Hiyo ni starehe yako na mumeo. Kwenye Qur'ani, kwenye Biblia imekataa. Lazima wanawake wavae mavazi ya kujistiri. Hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa Waislamu hauwezi sikia wanawake wameenda mazishi, eti wameenda makaburini. Wanawake wanaenda pale pale nyumbani, maiti yakitolewa kama anapelekwa makaburini, kina mama wote wanabakia pale, wanaenda waume peke yao. Hiyo ni Biblia imesema. Hakuna mama songa tia mchanga kaburini. Hamna. Wanawake wote wanabakia huko. Alafu Waislamu hatuzikani na masanduku. Masanduku ni ibada ya devil worshippers. Hata Yesu mwenyewe, mimi na imani Yesu alikufa. Je, wakati anazikwa alizikwa na sanduku? Alizikwa na sanda peke yake. Kwa dini ya Uislamu, kwa Biblia, kwa Qur'ani, Yesu hajafa. Lakini hii kwa imani yenu mnaamini Yesu alikufa. Je, wakati anazikwa alizikwa na sanduku? Sanduku mlitoa wapi? Mtuambie. Sisi tunajua kule Mombasa wale wanaenda kuchomana ndio wanabebwa na masanduku. Hata juzi Mombasa Cement alibebwa akazunguka Mombasa mzima akiwa amekalishwa kwa kiti, amevishwa koti, tai, vesti, chupi, miwani, amevishwa kila kitu, amekalishwa. Akaenda akakalishwa, akachomwa akiwa amekaa hivyo hivyo. Sasa imani hizi kwenye vitabu hamna. Sasa Yesu atarudi. Yesu akija, Atakuwa mfuasi wa kanisa gani? Shalom haingii kwa Pentecostal. Pentecostal haingii kwa SDA. SDA haingii kwa Roman Catholic. Roman Catholic haingii. Sasa hii Yesu mwenyewe alikuwa kanisa yake ni ipi? Haya ni maswali ambayo sisi Waislamu tunajiuliza. Tunapenda kuwe na mtu pale atuelimishe, kwa sababu wewe usimfuate Yesu kimdomo na kivitendo unamuhepa. Waislamu hamna kuzikana na masanduku, na ndio Biblia imefundisha. Sanduku tunabebea nguo, hatubebei mtu. Wale waliokufa zama za Yesu walizikwa na sanda, sio sanduku. Sasa wewe kama unatiwa kwenye sanduku, shauri yako. Kwenye Biblia hamna. Na ukimzika na sanduku, ukimwekea msalaba, amepotea kwa mujibu wa Biblia. Hebu nipate mikono ya Waislamu tena. Muislamu nyanyua mkono tafadhali. Muislamu, Muislamu, Muislamu nyanyua mkono, mkono, mkono. Muislamu inua mkono kaka, popote ulipo. Haya, mkono chini. Hebu ndugu zetu kiubinadamu, Wakristo wanaompenda Bwana Yesu, wana imani Yesu ni Bwana, wanakiri, maana kila goti litapigwa na ulimi utakiri. Naomba mkono juu. Wako wapi dada zangu hawa wamekuja kula mutura? Wengine wako wapi? Kila mmoja ametulia. Ibada ya Jumapili mpaka Jumapili, Jumatatu mpaka Jumamosi, Mungu ameenda wapi? Sisi Waislamu mara tano kwa siku kaka. Uislamu mgumu huu nao. Mara tano kwa siku ndugu yangu. Naomba kipaza sauti hiki sasa nimregeshee mwalimu mwenza, tujaribu kutafuta maswali pale yalipo. Madogo wako wapi? Mwalimu naomba mwalimu anaenda tena, mimi nataka kumkaribisha bwana. Haya, sawa sawa. Karibu sana shehe wangu. Inshallah. Alipokuwa msalabani alifadhaika sana, akasema Eloi Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Ubo poa sana, habari ya wewe?
Mambo nzuri sana.
Kabisa.
Ah, niko rada.
Unaitwa nani?
Muliungi
Muliungi kuma ba
kuma no.
Nuhu nyenye tawae Musyoka ni mama Zongaleni Mutito wa Ndei. Hey, wasi hata poa kabisa.
Wa.
Haya, haya, haya.
Haya, sawa ndugu yangu.
Ah, ai.
Na mimi napenda mtu wa kucheka cheka saa zote, yaani mtu ana socialize.
Niko rada. Ah,
Wewe ni mfuasi wa kanisa gani?
church.
Eh?
Church.
Church.
Ah, ile ya Dumwa.
Church gani? Inaitwaje?
Ah,
Yaani nikikuangalia hivi umefanana kuwa Muislamu, unakaa na sura za Kiislamu, ukivaa kanzu kama mimi unapendeza, unavaa kofia unakuwa smart, tunakuita Bilal, unaanza kusali msikitini kama vile Bwana Yesu.
ah, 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 ah. Asante.
Karibu sana kwenye Uislamu.
Aye.
Unaonaje uwe Muislamu ndugu yangu?
Niko sawa.
Eh?
Iko sawa.
Uko sawa?
Mm.
Yaani ujiunge na Uislamu, usali msikitini kama vile Bwana Yesu alivyokuwa anasali msikitini.
Ah.
Uko tayari?
Aye.
Una hakika?
Ah.
Wewe ulikuwa unaingia kanisa?
Ah, naingianga kanisa.
Kanisa gani? Ulikuwa unaingia kanisa gani?
Mimi sasa kuingia kanisa lakini nataka kuingia.
Basi nakwambia ingia msikitini.
Ah.
Kwa sababu ndani ya Biblia hakuna mahali Yesu aliwahi kuingia kanisani.
Ah. Ah. Aye.
Na wakati wa Bwana Yesu nyumba inaitwa kanisa ilikuwa hakuna.
Ah. Ah.
Zilizokuweko ni masinagogi.
Ah.
Masinagogi ni misikiti waliojenga Wayahudi.
Aye. Sawa.
Umenifahamu kaka?
Ah.
Kwa hivyo kama utaingia kwenye Uislamu, ingia mzima mzima, usiwe na wasiwasi.
Ah. Sawa.
Je, uko tayari kujiunga na Uislamu?
Ah.
Una hakika?
Ah.
Weka kidole hivi. Hebu Waislamu, nione mikono yenu. Mko tayari kumpokea ndugu yetu? Mko tayari?
Mko tayari? Hebu mikono juu ya Waislamu. Wote wako tayari kupokea ndugu yangu. Kwa hivyo kuwa proud. Sawa kaka?
Sawa.
Ifanya kidole hivi. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismillah Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu rasulu rasulu
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammad Saduna Saduna ai sijui hata ra
ra ra sulu la.
ra suru la.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Akili kwa moyo inatoka
na kutamka na kusema kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, na Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume.
kwa mwili na kusema kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye hakuzaa wala kuzaliwa, na Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume.
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu, bali ni nabii wa Mungu, ni mtume wa Mungu.
Yesu sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Ni mtume wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nakili na kuamini
Ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu niongoze.
Haya, takbir. Mbona Waislamu wanyonge? Takbir. Ndugu yetu huyu amejiunga na Uislamu kabla hajachagua jina moja zuri. Nataka achague jina moja zuri. Hassan, kuna Umar, kuna Said. Ndugu yetu amesilimu, mwalimu anazawadiwa kanzu. Takbir. Bado Waislamu, takbir. Anazawadiwa kanzu mpya, anazawadiwa kanzu mpya. Mashaallah, mashaallah. Kanzu mpya ifungue mwalimu wangu, umvishe aivae, na kitabu cha watu wa kusilimu anapewa hapo hapo. Yaani hapo ukisilimu mwanangu, hapo dini safi. Sio unavaa hivi na hivi, hakuna. Rehema za Allah, tuwafanyie dua makhsus, watuletee Waislamu sita. Wako wapi? Aniletee 50 50. Allahu akbar. Vaa mwanangu, vaa kabisa. Hiyo gharama niletee mimi Sheikh. Weka hapa. Msembi. Basi ni Umar Msembi. Wewe utakuwa namna hiyo. Yule shemeji aliye huko, naomba kesho kijaliwa mkeo saa kama hii saa 10:30 ukuje naye hapa tuwafungishe ndoa.
Haya.
Na yeye pia akuwe Muislamu. Gharama zile zingine zote si tutatoa, usijali.
Sawa.
Kesho mwambie mke wangu twende nikakuoe. Yeye pia awe aje awe Muislamu, apokee zawadi kwa kina mama. Leo kesho kina dada, kina mama mko, hebu nione mikono ya kina mama. Basi kesho tuna nikaha hapa. Kesho ukiondoka nyumbani, beba jilbabu yako ile smart, lete hapa, ndugu yetu atakuja na mkewe, tuwafungishe ndoa hapa, apate zawadi zake dada yetu na yeye. Sawa kina mama? Lakini saa hii natangaza hii muhadhara rasmi, kesho ndo inaanza vizuri sasa. Kwa hiyo kina mama mualikane mkienda huko, kina baba mualikane, mashehe wote wako hapa, wote. Kwa hiyo kesho ukija kutafuta mahali ukae tu tulie. Ikiwezekana pia mje na maswali yenu hapa yawe mengi tu ili mpate kusilimu biidhnillah. Kwa hiyo nataka tusalimiane kidogo. Njoo hivi kidogo. Njoo tusalimiane ndugu yangu. Pita hivi. Tembea tu kaka. Naona pia uko na Biblia. Karibu sana. Na ngoja hesabu yako kijana hapa. Karibu sana. Nilifikiria haujaoa kijana. Sasa hivi tungekuozesha hapa. Unaitwa nani kaka?
Naitwa James.
Unaitwa James. Mimi ni Muislamu. Na wewe?
Mkristo.
Unaonaje mkutano wetu?
Uko sawa?
Uko sawa eh? Mwalimu, naomba mweke ndugu yangu Hassan vizuri, Omar vizuri ili ukae pale kwenye meza.
Haya, Omar, Omar.
Bwana, karibu kwenye mkutano brother.
Omar keti hapa.
Sasa keti hapo, usiondoke hapa tu ama hapo eh.
Huu mkutano wetu ni mkutano wa amani.
Haya sawa, hapo sawa.
Alikuwa dini fulani utafuata.
Alafu
Hapana.
Tukikuonyesha Yesu alikuwa Mkristo utamfuata? Na tukikuonyesha kwenye Biblia Yesu alikuwa Muislamu utamfuata?
Hapana.
Wewe unampenda Bwana Yesu? Yesu akizungumza unaweza mpinga?
Hapana.
Mpatie maiki mwalimu. 14:6 Yohana
Yohana 14:6, kitabu cha Biblia kama ilivyoandikwa.
inasemaje?
Inasema kwa wale wanaosoma maandiko matakatifu ya Biblia.
Tenda na baridi mwalimu.
Inasema hivi: Yesu akamwambia,
Inasemaje? Ndugu yangu, Yesu anakuambia hivi,
mimi ndimi njia
mimi Yesu ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu yeyote hawezi enda kwa Mungu.
ila kwa njia ya mimi.
Mpe. Unaliamini hilo andiko? Yesu ndiyo njia ya kwenda kwa nani?
Kwa Baba, kwa Mungu,
Kwa hiyo mimi na wewe ili tufike kwa Mungu lazima tupitie kwa nani?
kwake.
Aliposema mimi ndimi njia, alimaanisha nini?
Sijui, niambie.
Aliposema mimi ndimi njia, ilikuwa tufuate matendo yake. Vivyo alivyoenenda na sisi tuenende vivyo. Sawa? Sawa?
Sawa.
Wewe unamfuata Yesu?
Endelea.
Wewe unamfuata Yesu? Jumapili unaingia kanisa gani?
Mahali popote.
Kwa hiyo Jumapili unaingia mahali popote. Kufanya nini?
Kuomba.
Unamuomba nani?
Yesu.
Unamuomba nani?
Yesu.
Yesu duniani aliomba. Alimuomba nani Yesu?
Mungu.
Kwa hiyo wewe na wewe unafaa kumuomba nani?
Mungu.
Sio nani?
Ni maandiko.
Ipi? Nionyeshe.
Nakuuliza ni maandiko.
Ambayo inasemaje? Maandiko inasema mimi na wewe na Yesu tumuombe nani?
Mungu.
Sio kumuomba Yesu. Umeelewa? 26:34 inasemaje mwalimu?
26:34 kitabu cha Mathayo ambacho inasema hivi 34,
26.
Yesu akamwambia, amini amini nakuambia wewe, usiku huu kabla ya
Soma kitabu gani?
26:34 Mathayo
Hapana, akaendelea mbele kidogo.
26:39.
39.
Akaendelea mbele kidogo, tuanzie 36.
Rudi nyuma kidogo. Anzia hapo.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane,
Sikiliza, Yesu aliwachukua wanafunzi mpaka bustani inayoitwa Gethsemane
akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
kwamba rudia tena.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Mpe kidogo. Yesu anaenda kufanyaje?
Kuomba.
Anaenda kumuomba nani?
Mungu.
Kwa hiyo tumeona Yesu anamuomba Mungu. Itabidi mimi na wewe na Yesu tumuombe nani?
Mungu.
Tumwabudu yeye Mungu peke yake, sawa? Sasa je, ibada yako wewe unaifanyia ndani ya kanisa, mimi ibada yangu naifanyia msikitini, sawa? Je, Yesu yake alifanyia wapi? Unaijua?
Niambie.
Mwalimu, Yesu alifanya ibada wapi? Wakristo wanafanyia kanisani, Waislamu tunafanyia msikitini. Je, Yesu ibada yake aliifanyia wapi? Ndugu yetu anataka kujua hilo. Karibu mwalimu.
haya. Rafiki yangu habari gani?
Nzuri.
Hebu nikumbushe kwanza jina lako.
James.
James. Sasa James, mwalimu ashakufundisha Tukaona Yesu amefanyia ibada yake msikitini, sio? Wewe unafanyia ibada yako kanisani, sio? Kwa hiyo tunataka kujua Yesu alifanyia ibada yake msikitini, alifanyia wapi, si ni kweli? Wewe unajua alikofanyia ibada Yesu?
Hapana, niambie.
Nikuambie utakubali, utafuata?
Sio niambie kwanza.
Mimi nikikwambia haitakuwa kweli, lakini maandiko ikituambia itakuwa kweli.
Sawa.
Tusome maandiko 26:36.
Usome maandiko.
Alafu ndugu zangu, nawakumbusheni mwalimu amewatangazia na mimi pia nawatangazia, insha Allah kuanzia kesho mkutano utaanza rasmi saa 10:30. Nawaalika, na kama uko na shagala nyumbani, uko na nani nyumbani, njoo naye tuwafikishie. Sawa ndugu zangu na dada zangu pia vile vile, mko na wafanyikazi, mko na nani, uko na rafiki yako, njooni naye katika mkutano. Tumeanza mkutano jana na vile vile leo tunaenda tukiendelea. Tulikuwa tujatangaza, tumekuja tu kienyeji kienyeji. Sasa tunawatangazia na tunawaalika rasmi.
Akarudi kwa nguvu za Roho,
Yesu anarudi kwa nguvu za Roho, twende.
akaenda Galilaya.
Yesu akaenda Galilaya, twende.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Habari za Yesu zikaendea katika nchi zote za kando kando.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Wapi? Mpe. Rafiki yangu, umesikia habari hizo? Kumbe Yesu alikuwa anafundisha katika nini?
Masinagogi.
Masinagogi. Sinagogi ni nini rafiki yangu? Wewe unavyoelewa. Kwa sababu tunapata unaenda kanisani, Muislamu anaenda msikitini, Yesu alikuwa anaenda sinagogi. Hiyo sinagogi wanadhani ni nini labda? Mimi kwangu labda buchari, kwako ni nini? Ama hoteli ama supermarket. Wewe unaona sinagogi inaweza kuwa nini?
Ni kama choo.
Kama choo. Ah, hii yako naye mbaya. Yaani ai. Mimi nafikiri naharibu, yeye ndo ameharibu hasa. We kiboko rafiki yangu. Basi tuangalie Biblia. Hebu tuangalie maana ya sinagogi, twende.
Maelezo ya maneno ya Biblia.
Maelezo ya maneno ya Biblia inasemaje?
Neno sinagogi
Neno sinagogi maana yake ni nini?
maana yake ni msikiti, msikiti, msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Msikiti. Mpe huyo rafiki yangu. Umesikia habari hizo?
Ni
Kumbe maana ya sinagogi ni nini?
msikiti.
Asante. Na Waislamu wanaenda wapi?
Huko msikiti.
Asante. Na wewe unaenda wapi?
Kanisani.
Asante. Na Yesu alienda wapi?
Msikitini.
Kumbe Yesu na Waislamu wanaenda wapi?
Saa hii.
Waislamu na Yesu wanaenda kuabudia wapi?
Msikitini.
Ehe. Ina maana ukitaka kumfuata Yesu uende wapi?
Pande ya kwangu.
Sio upande wa kwako, upande wa Yesu. Tukienda upande wa kwako unaenda kanisani, rafiki yangu.
Yes.
Wewe unaenda kanisani. Lakini tukitaka kuabudia Mungu na tumfuate Yesu, tuende Yesu alikokwenda. Si ni kweli? Ni kweli, si kweli?
Ni kweli.
Na tunapata Yesu alikokwenda ni wapi?
Msikitini.
Sasa unasemaje umfuate msikitini rafiki yangu? Fuata Yesu msikitini kama kweli unataka kumfuata Yesu. Ha? Utaki? Haya, uko na swali lingine kwa Waislamu la mwisho. Naona kama muda umeenda.
Sina.
Una yeyote? Haya, basi kwa nini hutaki kuwa Muislamu basi? Labda kuna kitu kinachokwaza. Nini kinachokataza wewe kuwa Muislamu? Ambaye inafanya kabisa mimi hii dini ya Uislamu sitaki. Ni nini? Ha? Pengine unaona labda sitaki kuwa Muislamu, labda umeambiwa ni dini ya majini, pengine umeambiwa vile, pengine ama pengine unaona kuna kitu ambacho hakikufurahishi. Ni nini? Ama tugeuze basi. Uzuri wa Ukristo ni nini tukufuate?
Kitu ya kwanza
Ndio. Uzuri wa Ukristo kitu ya kwanza
si wa Kristo. Naongea nyinyi Waislamu.
sisi, yani kinachokufanya usisilimu. Haya, kitu ya kwanza.
Kitu ya kwanza unaweza wewe ni sheki, si ndio?
Ndio. Mimi mtu wa kawaida tu shehe.
Ni sawa, ni sema wewe ni sheki, example.
Ndio. Mfano mimi shehe.
Sawa. Alafu unaweza kutana na wama jamaa wakuue.
ama akuumize, utakunja unikuta hapa kwa chini uniulize wamekundunga na unaona na macho.
Ndio. Ndio. Na ni Sheikh. Kwa hiyo Sheikh ndo anakutanga tu watu wamedungwa akawauliza, ama ndo anamaanisha hivyo?
Hapana, hapana.
Kwa sababu najua hii yako ni relevant. Yaani kwani Sheikh kazi yake akitembea njiani anakuta watu wamedungwa na wauliza tu.
Sio ni wangapi nakutana na hapa?
Yaani kwa ufupi unamaanisha nini? Kwamba Sheikh ukutana naye hawezi kusaidia ama ndio nini?
Hapana. Wewe hukunielewa.
Kwa sababu nasema anakuuliza, sio? Bimaana na anaona. Bimaana ulikuwa unataka labda akusaidia ama sivyo? Sasa acha nikwambie rafiki yangu. Unaona katika ulimwengu hakuna watu ambao wanasaidia watu kama mashehe na Waislamu. Na hiyo tuko on record, ama unakubali ama unakataa. Waislamu wako on record kwa jambo mbili. Kwanza kwa umoja. Waislamu wana umoja. Leo ukitaka kujua na umoja, leo Muislamu aumie hapa, aumie. Na Muislamu yuko Tanzania atasikia uchungu kule. Na katika kusaidiana Waislamu wako mstari wa mbele. Labda wewe ulikutana ama pengine ilikupata ya kukupata ama sijui, kwa sababu mwenyewe unasema sijui kama ni habari ya kweli.
Sio wote.
Sio wote.
Sio wote.
Kwa hiyo kuna mashehe wazuri. Unamaanisha kuna mashehe wengi wazuri, sio?
Kuna wazuri, kuna wabaya.
Sawa. Mimi wazuri nimeona, lakini wabaya sijaona.
Utawaona. Ukiomba Mungu utaona.
Asante. Hebu nikuulize, kuna mapasta wazuri na wabaya wako?
Uliza. Na wabaya
Mapasta wanafundisha wapi? Msikitini au kanisani?
kanisani.
Kumbe kanisani kuna pasta nini?
Mbaya.
Lakini msikitini kuna sheikh nini?
Sio wote.
Washehe wote wazuri, mpe huyo. Nyakati wa Pili 1:1. Wewe unitolee ushahidi kwamba kuna sheikh mbaya. Kwa TV yenyewe tunaona huwezi sikia scandal ya sheikh, lakini kila siku kuna scandal ya mapasta. Rafiki yangu unawezi picha.
Nini?
Mingi tu, sio TV, sio gazeti, unasikia oh pasta amekula kondo wake. Hivi vitu viko wazi rafiki yangu. Sijui kama kuna Mackenzie kule Shakahola alifanya nini? Nyakati wa Pili 1:1.
Sasa Mackenzie huyu atahukumiwa peke yake, sio mimi nitahukumiwa.
Ndio. Lakini ni pasta ama ni sheikh?
Nani?
Huyo Mackenzie.
Ni Pastor Mkola.
Kama angekuwa sheikh. Nyakati wa Pili,
Nyakati wa Pili 1:1. Hao tunawaona na iko record. Lakini saa hizi wewe ndio unasema tu Garissa kwamba kuna shehe wabaya, lakini hautapata kwa gazeti, hautapata kwa TV, hautapata pahali popote, ngo upati.
kama Mackenzie
Na mimi nakupa homework, aende utafute shehe mbaya upati.
angekuwa sheikh. Ai,
Hata Amerika wangekuja pale na ndege ya kivita.
we angekuwa shauawa kitambo.
Haya, twende mwalimu. Nyakati wa Pili 1:1.
Basi Suleimani mwana wa Daudi alithibitishwa katika ufalme wake
Ndio. Suleimani mwana wa Daudi. Ndio. Ndio.
naye Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye,
Naye Bwana Mungu wake, Mungu alikuwa pamoja na Suleiman. Unaona, Mungu yuko pamoja na Suleiman. Twende.
akamtukuza mno.
Mungu yuko na Suleiman akamtukuza Suleiman mno. Twende.
Suleimani akasema na Israeli wote
Suleiman akasema, wakati Mungu yuko na Suleiman, Suleiman pia anazungumza na Waisraeli. Twende.
na maakida
Na maakida
wa maelfu na wa mamia na waamuzi na kila shehe wa Israeli wote,
wa maelfu, mamia na wamamia na waamuzi. Unaona, Mungu yuko na Suleiman na Suleiman yuko na mashehe, lakini hakuna andiko kwamba Mungu yuko na Suleiman na Suleiman yuko na mapasta, ama Mungu yuko na Yesu na Yesu yuko na mapasta. Lakini andiko yuko Mungu yuko na Suleiman, na kipindi hiyo Mungu yuko na Suleiman na Mungu yuko na nani? Na mashehe. Kwa hiyo mashehe huwezi wapata kwa rekodi mbaya. Hii wewe ndio unasemea tu hapa, labda una
kama hiyo Shakahola.
na tena kitu ya pili, wewe ukisema hivyo hatuwezi tukakubali. Hebu 8:17 mwalimu, andiko ya mwisho Yohana.
8:17 8:17 Yohana
Yohana. Jameni, sijui na dakika ngapi nifunge. Kesho mkutano unaendelea kesho kuanzia saa 10:30.
8:17.
8:17 Yohana, andiko la mwisho. Kesho Waislamu na walikeni rasmi, sijawaalika tangu nimekuja. Kuanzia saa 10:30 kujeni.
Na wale rafiki zetu wa Kristo, kujeni nyinyi rafiki zetu, njooni mtufundishe. 8:17 Yohana.
8:17 wa Yohana.
8:17 Yohana.
Kumekuwa na giza mwalimu.
Haya, kuna giza mwalimu wangu aoni. Lakini tuseme acha tuachie hapo.
8:17 ambayo inasema hivi.
Ndio.
17 aya yake inasema,
Ndio. Na ushuhuda
tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli.
katika Torati yenu nini? Ni nini? Haya, mpe huyo. Haya, adhani hiyo. Kwa hiyo tunaenda kusali.
Umeadhiniwa.
Insha Allah. Tuonane.